Ambao limewakamata tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 21 na tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 21 katika muda tofauti tofauti. Watuhumiwa hawa wanne ambao wote ni wanaume wamekamatwa kufuatia taarifa wanazozizusha katika mitandao ya kijamii. Sasa mitandao ya kijamii hapo ipo mingi, ambao wanazusha taharuki na uvumi kwamba fulani kafa kwa corona, fulani kafa kwa corona, na zaidi sana wanaendelea kutaja msemaji wa serikali yupo au kiongozi serikalini au wizara ya afya itatangaza na sio vinginevyo. Kama ni askari amefariki, kamanda wa polisi wa mkoa atatangaza kifo cha askari huyo au afande IGP. Sasa hatakiwi kuishi kwa uvumi wa kututia hofu. Rai yangu sasa kwa watumiaji wa mitandao ni kuendelea kutii sheria za mitandao, kuendelea kutii sheria za mamlaka ya mawasiliano TCRA, kuendelea kutokutumia uvumi au kutokuweka hofu kwa wananchi. Tutumie mitandao kwa faida, kwa maendeleo ya wananchi. Tupashane habari zenye ukweli. Mwisho kabisa, ninaamini Watanzania sasa hivi wananisikiliza kupitia vyombo vyenu. Usijaribu kutumia mtandao, sisi tunakuona. Tunakuona tukiwa nyumbani, tukiwa tumelala, tukiwa tumesinzia, tunakuona. Kwa sababu sisi tunafanya kazi masaa 24. Wewe unakama kufanya hivyo, sisi uko na sisi muda wote, uko na sisi. Hao tunaoendelea kwa hoji, kuna wengine nyuma yao, tutamchukua mmoja mmoja na kumhoji, na tunatarajia kuwafikisha mahakamani kwa shughuli tutakao kusanya na wafuasi wake, wanaweza kama hadi milioni watatu na wafuasi wake. Kwa hiyo sisi hapa tunamshikilia mmoja wapo kati ya hao watu tuliokutajia ni admin wa grupu hii, na tunamshikilia aliyeandika ujumbe na wenzake wakaendelea kumsupport, na mwisho kabisa wakasema tutakufa kwa corona, wakasema fulani mbona hajafa. Hao wanaotajwa ni viongozi wetu wakubwa serikalini, tunawaheshimu na wana heshima kubwa. Sasa kumzushia mtu kifo alafu mkapongezana kwenye grupu lenu, alafu mkasema Watanzania watakufa kwa corona, serikali haichukui tahadhari. Tahadhari imeshatolewa: kunawa, kuondoa misongamano, kuvaa barakoa na zingine na zingine ambazo zielewe, tujifukize. Hizo zote ni tahadhari hizo. Sasa kama mtu unatoka kwamba serikali inachukua tahadhari, huo ni uvumi, ni kutia watu hofu. Sasa sisi tumemkamata na tumewakamata na tunaendelea kukamata watu wengine wengi kwenye kundi hilo, watu wengine wengi.